Shekhe, naomba kujua, je, kwa mfano ninaumwa shingo lakini nikaambiwa nifunge ufungo kwenye uzi na au kamba, then nifunge shingoni nitapona. Nilipofunga nikapima, je, ni shirki au la?
La shaka hiyo ni shiriki.
Mm.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man allaka tamiman faqad ashraka, mwenye kufunga tamima ambayo ni tamima ambayo ni hirizi, hiyo ni aina ya hirizi, ana dhamira kwamba ima imponye, ima imkinge na madhara, ima impe manufaa.
Mm. Mm.
Zote hizi ni aina za hirizi na aina za kazi zinazotumika.
Naam.
Ukiitumia kwa ajili ya kujitibia, ukiitumia kwa ajili ya kujikinga, ukiitibia kwa ajili ya kutafuta manufaa, ima daf'i dhur, ima jalbi nafa, ima shifa, faqad ashrakta.
Mm.
Kwa chochote utakachokinuilia utakuwa umemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wengine kwa ajili ya kutaraji labda kuondosha balaa au kupata kheri kwa kutumia hii hirizi, iwe ni ya ufunguo, iwe ni ya chuma, iwe ni ya bati, iwe ni ya plastiki, iwe ni ya nini, kwa nia hii tayari wewe umeshafanya shiriki.
Mm. Naam. Mm.
Na Mtume swalla salam alimuona sahaba mmoja akiwa amefunga kikamba na akasema hii ni kwa ajili ya kuondosha aina.
Mm.
Akamwambia haitokuzidishia isipokuwa udhalili tu, na wala hakikunufaishi chochote na wala hakiwezi kukudhuru chochote. Kwa Muislamu hatakiwi kufunga vitu kama hivi, bali ametuelimisha na ametuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallama kinga ambazo twapaswa kuzitumia, ikiwemo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia man qara ayatul kursi, mwenye kusoma ayatul kursi fil lail la yaqrubu shaytani hatta yusbih, wa man qara'ahu fi sabah la yaqrubu shaytani hatta yumsi, mwenye kuisoma ayatul kursi jioni hatofikwa na shaitani mpaka asubuhi, na atakayesoma asubuhi hatofikwa na jioni hata na shaitani hadi jioni.
Mm. Wasallam. Mm. Mm. Mm.
Na man qaraa muawidhataini kafata, mwenye kusoma qul huwallah, qul a'udhu birabbin nas, qul a'udhu birabbil falaq, hizi sura zitakuwa zimemtosha.
Mm.
Na mwenye kusoma awakhiri suratul Baqara, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema sura hii inamkinga mtu kutokamana na madhara. Kwa hiyo tumewekewa kinga nyingi na Mtume sallallahu alayhi wasallama ambazo zipo adhiya maathura, dua ambazo zimepokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kama a'udhu bikalimati llahi tammati min sharri ma khalaqa, najilinda kwa maneno ya Allah yaliyotimia kutokamana na shari ya vile alivyoviumba.
Sawa sawa. Mm.
Bismillahi alladhi la yadhuru ma ismi shay fil ardi wala fis sama, kwa jina la Allah ambalo kupitia jina hilo hakuna kitakachokudhuru, kiwe mbinguni kiwe ardhini.
Mm.
Wa huwa samiul alim. Zote hizi ni kinga. Kwa hiyo sisi hatuhitaji kupata kubebeshwa mizigo ya hirizi wala ya mitalasimu, bali twapaswa tusome Qur'ani, tusome dua na nyiradi mbalimbali ambazo ametufunza Mtume sallallahu alayhi wasallama na amewaelimisha masahaba kama alivyokuwa anawakinga Hasan na Husaini bi auidhukuma bikalimati llahi tamati min sharri ma khalaq.
Mm. Wasallam. Sawa sawa.
Alikuwa akiwaombea dua Hasan na Husaini.
Mm.
Kwa kama sio wewe, unaweza kumwombea mwanao, unaweza kumwombea yeyote yule kwa ajili ya kupata hiyo kinga.